Je, umewahi keti siku moja ukafikiria ama ukaona kitu ambacho mtu anacho kana kwamba umeitamani sana, kisha baadaye ukajipata umetenda kitendo ambacho kitakuja kukuweka katika kitu ambacho hustahili kufanya? Umekiona ukapenda ukatamani, and then you find yourself doing something bad that can lead you to even get jailed. So keep it with us as we talk about the last thing that affect us kama sisi vijana. Remember, it's our Let's Talk show, and it's me, Miss Kayla, and we're joined with our amazing guest. He'll tell us his name.
Marco.
So keep it at Kafith Digital TV on Facebook, Kafith TV YouTube, and Kafith TV on Instagram. Remember, the topic is lust. You covet other people's property and coveting other people's relationship. Keep it tuned. So come to think of it, Marco, unajua hii kitu inatusumbua sana nje vijana, like hiyo tamaa. For instance, umeona tu mtu amejenga big house, something good, or youth mwenzako amenunua hata gari, and then you admire it. I accept kuadmire is okay. You unaweza sema it's good. But now imefika mpaka you're now you about it. Unaanza sasa kuhisi like you compete with this person. You want to get it lakini hauna uwezo. Have you ever been in such situation?
Yeah, I've been in such situations, but competing or comparing yourself with somebody else, it's like abusing yourself. Somebody comparing you with somebody else, juu hauwezi sema unataka kujicompare na mtu na ujui alipataje hizo mali anazo.
Then ukisema hivyo unajua, and then it can also lead you mpaka ufikirie now you want to go and steal. That is wrong. Do you like, for instance, we are friends and then all of a sudden nimeona umebuy Oppo and then I tell you, "Hey Marco, simu yako iko poa," but within me inaniuma. And then all of a sudden tumekaa, mi napanga mpaka venye I can steal it from you, unaona? So kama imeniingia imefika to a point that itanilead nifanye kitu mbaya, but again sijui hata wewe umeipata kwa njia gani. So hii kitu this tamaa sana inatuumiza kama vijana.
Na lazima tujue kama vijana, tamaa inakuanga kitu mbaya sana. Vile umesema, it can lead us to committing some crimes, which is good. Kama uko na kitu unataka, kama rafiki yako umesema mimi niko na simu huna, kuja tu kwangu uniambie yenyewe uko na simu poa, mi pia ningependa kukuwa na simu kama hiyo yako, lakini ulipataje?
Unafikiria most of us, do we really ask for that?
No, people don't ask for that.
What do they do? Like sasa ndio amekuona nayo, ni nini itakimbia kwa mind?
Maybe aliiba. Most of the time utasikia anakwambia, maybe alipewa zawadi, maybe aliiba mahali, ama maybe amechukua black market, unaona? But knowing that at some point umehustlia hiyo simu, umehustlia hiyo gari ulikuwa unataka, mtu ajui kenye umepitia ndio ukakuja kuwa na hiyo simu iko nayo.
Na tukijaribu kuangalia mara nyingi hatua gani mtu huchukua, like tu vijana, the real thing that we do, like nimeona ndo yo, hatua gani tuna after we have thought, as you've said, unaweza uliiba ama you bought it black market, si ndio? So hatua gani huwa tunachukua, just be honest, after that?
Watu kwanza, mtu anaiona uko na simu kali, lakini lazima weke tu hiyo lakini. Lakini utasikia kama mtu anaona wivu na wewe atasema, ah, hata hiyo simu ni chingi, sio oriji. Ama mtu ataanza kukuuliza eti kama hiyo ulikuwanga na hiyo, mimi pia ile yangu nakumbuka ile yangu yenye nilikuwanga nayo inakuanga. Most of the time unapata mtu anasemanga, ah, yangu ile yenye nilikuwanga nayo hata ilikuwa shinda hii. Yenyewe anasikianga uwivu ndani yake na hawezi kuambia, but anakuambia indirectly by telling you that ile yenye nilikuwanga nayo ni kali than hii yenye uko nayo.
So do you really agree, like mtu ndoyo tayari ameshaona uko nayo akashindwa kuja kukuambia, and then the next thing Anafikiria kutengeneza njama akuje aibe hiyo stuff alikuwa ameona uko nayo.
Kuna watu wenye wanafikiria hivyo, ndio. Na sio kama unaweza kitu ya mtu yenye ame struggle to find it or struggle kufika mahali amefika, alafu unataka tu kuja second ama a minute, unachukua hiyo simu na watu wako, alafu mnaenda. It won't even help you.
Yeah. So inakuwa ni tamaa yenye tumekuwa nayo ndio imetufikisha mpaka point now you want to steal from your friend or from any other person.
Yeah, ni tamaa ndio inaletanga hiyo. Alafu pia ni kukosa pesa. You will find that youths out here, they are jobless. Hawana kazi, they don't want to hustle. Wanataka tu ile yenye nakujanga tu mbio mbio. That's why unapatanga at times kwa streets unatembea, kuna mtu ana admire kitu uko nayo na ameshaipangia, anakuja kuichukua. Na wanakuchukua, si kuichukua tu, lakini kukupiga pia, yenye haikuangi kitu poa.
So ukiongelea mayouths hatuna kazi, let me just ask, like kama sasa kazi haiko and then you don't want to hustle, do you really believe like wanaweza hustle tu hizi kazi zingine zenye watu wanaona na
Unaona kazi yenye haina.
Okay, kuna kazi ambazo mtu akiona, for instance, out there you let me say you want to fry some things ama umeenda pale jua kali, so na can they really go for that or they just want that white collar job?
There are those who are waiting for white collar jobs, but it pains. It pains. What pains most? In a year you find that we have 365 days. Out of these 365 days, wewe kama wewe unalipwa 12 times. Does it hurt you?
Yeah, it does.
Unafanya kazi 365 days alafu unalipwa mara 12. Unaona ni logical?
It's not.
That you be paid daily because you are working, unafanyia mtu wiki anakulipa mara 12. Lakini wewe ndio unafanya, unamfanyia yeye hata hayuko. Wewe unamfanyia yeye anakulipa mara 12 na yeye anajilipa mara 365 times.
So you're trying to tell these people that they should not wasikubali kuajiriwa, like to work for someone ama
You can work for somebody to get that capital, unaona?
Yeah.
Na pia unajua hii white collar job haikujangi hivi virahisi. Haikuji virahisi cause utapata kuwa watu wanaanzanga, mtu amegraduate ako na degree. Anasema, "Ah, mimi niko na degree, siwezi kuwa secretary, unaona? Siwezi kuwa secretary, siwezi kuwa waiter kwa hoteli." In real sense, kukuwa hiyo waiter, what matters ni pesa inaingia, unaona? Uko hapo for a purpose.
So, okay, you're trying to tell us like we should really try to do something ili tusianze sasa kuwa na hiyo tamaa ya we lust for some people's things.
Yeah, you can start, inasemekana kuwa a journey of several miles begins with a single step. Na mtu mwenye ako huko juu lazima alianzia chini. Hauwezi anza juu ukikuja chini. Na ujue ukienda juu pia kuna kurudi chini. So kama ulifaidika ukaenda juu mara moja, mahali utarudi tu chini na ukuwe na wale watu wanaosema, ah, wale watu walikuwa vitu zako. Na utapata by that time wako somewhere because they were struggling hard nao pia wapate zao.
But this hii lust, it's affecting us basically on people's property or what people have kama vijana. When you live alone the phone, like now unaona tu venye mtu wako because you're with this person hapo before and you can really identify some changes in person. So unajua kama sisi vijana, and then when there is no job, you don't have that cash, and then out here they are afraid of hustling. Ameogopa kufanya hizo kazi ambazo zinahitaji nguvu sana na wanataka kiurahisi. So what can they really do to avoid hiyo tamaa that can lead them, as we said previously, it can lead them hata kupelekwa pale kwa jela?
What you can do, I think you should never fail to try. Jaribu hata hii kazi ngumu yenye unasema, "Ah, hii siwezi." Jaribu kwanza. I can give you a story yenye kuna kijana alikuwa anafanya kazi ya jua kali, hii ya simiti nini nini. Around saa 5 hapo kazi inakuanga ngumu kabisa. So hakuwahi enda huko, hakuwahi enda, but later on ikifika jioni unalipwa ile 500 yako, unasema, "Eh, kumbe kama hiyo ni 500 in a day."
500 in a day. One week utakuwa na pesa ngapi? One week, tuseme tu umepumzika weekends. Hiyo ni 2500. Unaishi pale kwenu ama unaishi na wazazi. Hakuna kenye unanunua, for example, hakuna kenye unanunua. Hii pesa uko tu nayo. Si na wewe pia ufaidike. Sasa mimi tu kuambia mayouths, usiogope kuchafua mikono. Usiogope kujitokelezea nje na kuenda kutamak. Hakuna kitu inakujanga virahisi.
Yeah. So what are the things that can lead us, vitu ambavyo tunaweza jipata tume, like when you now umetamani kitu ya mtu sana, you've coveted these people's property, like, and then you're someone who cannot do anything, though umetushauri like we really have to do something. But now what are the negative things that we need to tell out when you covet other people's property, the negative things that can make you find yourself in?
Like coveting people's property inaweza fanya hata uue mtu. And that's a sin. I think even the Bible tells us that thou should covet
Yeah. We should not covet other people's
other people's properties, ndio. Sasa ukicovet ile tamaa, like naweza taka tu nione kama Elena kona kitu poa. And this may lead me to some things that hata kama mimi nitafanya, haunt baadaye. Kill somebody, ama unaweza chukua kitu yenye hiyo kitu ilikuwa inamfaidi sana. Unaona inamsaidia sana, alafu unaichukua. Unajua itamstress. Na wewe pia mtu anakutakia mabaya. Hakuna kitu unaweza fanya mzuri. And it won't help you. Inasemanga kuwa tears shed for you, it either brings you up or destroys you.
So that one is one. We find that if you covet other people's property, inaweza kukulead into kuua mtu.
Yeah.
Yeah. Another thing, inaweza kusababisha, like, you now get involved, you go it but you don't kill this person, and then utakuja upatwe. You can also get beaten, hata uawe.
Yeah, you can be killed.
Or you can even get jailed.
Unajua pia ukitoka ukienda kufanya kitu ufanyia mtu mabaya, the earth is spherical, unaona?
Yeah.
Na ina round tu itakufikia.
Nasema karma is real.
Yeah, karma is real. Itakufikia and it will haunt you.
Yeah.
It will haunt you.
So the thing is, ukitamani, just go out and work it.
You better go work out for it.
Or you can ask that person pata aje, so that atakuambia njia ambazo alitumia and then how you're handling things at 20 depend venye uko.
But hustle, hustle.
Yeah.
Yeah.
But huwezi niambia 25 mwako ndio hiyo already ushajenga ghorofa, uko na V8, uko na nini. Even if you have to be smarter more than your parents, maybe utakuwa tu with a step kamoja ahead of them, but not that big sana.
Always make that big step to ahead of them.
Yeah.
Lakini it depends with how smart you are.
Yeah.
It depends with how smart you are. Na vile umejitolea na venye umeheshimu kazi unafanya.
Yeah.
You know, you can say that, oh, mtu yeye ni mtu wa jua kali tu, oh, hakuna kinaweza fanya. Na hiyo kazi ameipatia respect.
Yani, Yeah, then anaifanya with passion, anaipenda.
Ameipatia respect fulani. Yeah, ameipenda na ameipatia heshima fulani. Yenye hata kama unamwambia, oh, hii ya kazi haina pesa, wewe atakuuliza uko na nini?
Yeah.
Uko na nini? Tuseme for example, mtu anaenda kufunza pale private school.
Yeah.
Private school is a youth, amemaliza form 4, anasema oh, jua kali yeye hawezani naye. Ameenda pale kufunza private. Si pia si mbaya.
Yeah.
Mtu wa jua kali ameingia, anaingiza 500 daily. Wewe hii 500 hauta uingizi kitu, unalipwa 4000 after one month.
After one month.
After one month unalipwa 4000. Yeye 4000 anatengeneza in 10 days.
Yeah. Then hiyo ndo sasa will lead kwa ile tamaa, and then you'll now begin, unaanza kutamani vitu za watu. But again you had accepted your job ya kwa after a month.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wewe mwenyewe unasema, ah, jua kali hapana, hiyo siwezi, acha mimi niende hiyo white collar hapa kwa ofisi, niende class, unaona?
Yeah. So from that, yeah. Unataka ofisi.
Lakini decision yetu tunajilaumu wenyewe, sio kulaumu mwingine juu hayo. Jilaumu wewe mwenyewe. Kama mlianza na mtu na unaona yako, jiulize ni kwa nini wewe uko hapo.
Ni kwa nini? So you just have to accept it and then unakuwa contented with what
Yeah, then there are those people wenye pia ulikuwa naambia mtu tufanye hii, anakataa. Tufanye hii, anasema ah, hiyo ni waste of time nini, haiwezi.
Unamwambia Twende tu hustle pale kando ya barabara, we fry some chips or do what, anakwambia, "Mimi barabara, no."
Siwezi.
I cannot.
Siwezi, lakini ukishafanya, ukupata strategy poa, uko na market, alafu tena uanze kugrow, anaanza, "Ah, manze," kuja ukishafika huko, eti kama mko hapa chini.
Ukishakuja. Sasa ndiye anataka Na hiyo unajua inakuwa ni tamaa sasa imemfikisha pale.
Ni tamaa inamfikisha hapo hivyo.
Because with these small things, inaweza fika point mpaka you also need to employ someone. And then anaona umesha make step, you've employed someone, and then ndo so hiyo inakuwa ni tamaa, ameona sasa maisha yako imechange.
Tamaa na wivu. Then nakwambia eti, "Ah, unajua saa hii siku hizi anaringa juu ako na hii, na mlimwambia vizuri tuanze pamoja." Yeah.
So we really don't need to kuwa na hiyo tamaa on other people's property. We just have to appreciate what they have. Unamwambia tu it's okay. Una ile roho poa.
Na roho poa tu.
Yeah.
You have to appreciate kazi yake, hiyo kazi yake ngumu, hiyo jasho yake. Wewe pia once, hiyo uchukue like a challenge to you. You start doing something that is creative, unaona? That can generate you income. Hata kama sio hiyo mingi yenye, unajua, kama sio mingi, lazima ikuwe kidogo, but every little coin counts.
Yeah. So we can a little bit say, even if you're employed, you have that white collar job, kuwa creative, kuwa sharp kidogo.
Hiyo white collar job, hiyo white collar inaisha.
At times I do say, biashara, your children can inherit. But again, when you talk to white collar job pale kwa ofisi, itafika point the boss ataandika tu pale, "We have a vacancy."
Vacancy iko.
Unaona? Yeah.
Na wewe utoke hivyo tu within a day, a day.
na unatoka within Mtu ashaingia.
Umeenda.
Yeah. So we really that hata kama uko pale kwa white collar job, kuwa sharp, fungua hata kabiashara ingine somewhere.
Anza kabiashara ka kuuza mtumba hivi.
Yeah. At least utabalance. Ukipata pesa huku na huku, you work on something and then itaku kwa ile tamaa kuko on people's, because you have it and you're contented
Uko na yako, hiyo yako kidogo pia ridhika na. Yeah.
So at help us keep it locked at Kafith Digital TV Facebook, Kafith TV YouTube, and Kafith TV on Instagram. We'll be after a short break. So welcome back. Remember, it's Kafith Digital TV Facebook, Kafith TV YouTube, and Kafith TV on Instagram. And don't forget, we were talking about coveting other people's properties and coveting other people's relationship. Jinsi ambavyo tumeshazungumza kuhusu hiyo tamaa ya vitu ambavyo watu wanavyo. Afadhali saizi umejua sasa ni njia gani ambayo utafanya ikusaidie uache kutamani vitu za watu. So let us just welcome some people that are here with us. Tunamwona Ismail Yusuf is watching. Karibu sana Ismail. Anasema morning, morning too. And then anasema tamaa si poa, as we said, it's not good.
Si poa.
And then Young Fitness Coaches Wycliffe is watching. You're welcome. Adero George anasema anatuona vizuri. A concerned youth, Young Fitness Coaches anatuambia na kukosa job iko sana kwa mayouth. Then ni mayouth tunafaa kujituma ili tusaidie tuanze maisha from somewhere.
Yeah.
And then anasema still Wycliffe is liking the show and the topic is good. Ismail is also saying that the topic is good. Wellington Willie is watching. You're welcome. And then Smash Key pia is with us from Nairobi, ana watch. Karibu sana. Brian Juma anasema ako ndani. You're welcome, Brian. So from what these guys wamejaribu kutuambia, the same we've said pale at first, that tamaa ni mbaya.
Ni mbaya na lazima pia ujitume ndio usitamani ya wengine.
Yeah. So ukiamua kujituma, at least you'll get something that will help you, alafu una avoid ile kutamani kitu ya mtu. Yeah. So now let us look into it. Another thing that is also affecting is this kutamani other people's relationship.
Yeah.
Yeah. And then, unajua that one can also lead to so many things. For instance, umeona watu wawili, like, the times a point inafika, they can now, wameshona vazi ambazo zinafanana, and then you're like, unatamani that, you know, it lead into pressure, unaenda unapatia your partner pressure ingine kuwa.
Pressure inakuanga kutoka kwa madem. Inakuanga kutoka kwa madem.
Mbona useme?
Inakuanga kwa madem because to us men, We are always contented with where we are and what we have at that particular moment. But no, a lady yeye anataka like kama nani ameenda out, lazima mimi pia nipelekwe out. Unaona? And in real sense, kama boys wako akui true, atakwambia tu yenyewe tutaenda, lakini atafuliza, wewe hujui pesa imetoka wapi. Ama atachukua loan kwa mabeshte, waambia "Ah, nitawalipa nini nini." Yeye pia atadanganya ndio akufurahishe, lakini ni wewe uko na tamaa ya kwenda huko. But sasa kama hamna pesa utafanya nini?
And do you really think it's good kupeana mwenzako pressure mpaka ifike at a point anakopesha?
There are some pressures that I can say they are positive. Zinakuanga mzuri saa zingine. Kama kuna pressure ya kuanza biashara, hiyo iko sawa. Biashara ya kuwa benefit, hiyo iko sawa. Juu unatamani biashara kama ya nani, lakini uko na idea lakini sio kama ya nani. Juu nani ako na biashara, sasa pia unataka ukuwe na biashara, unaona? But inakuanga mzuri kama both parties mnachangia. Si eti pressure iko tu kwa mtu mmoja eti oh, sasa juu mimi ndio the man lazima nitoe mingi nini nini. Lazima mtoe 50-50 because it will benefit both of you.
Okay.
Yeah.
So there you are trying to say when it relate and then maybe mmetamani kitu, let it be something yenye inaweza wakuza the two of you, and then mnatoa wote. What if mtu mmoja hana and then the other person ndiye ako nayo?
Kama uko nayo then you can support. Just take it and own it. Eh? It will help you.
But with this common stuff like umeamua kumsaidia and then itafika akuruke, of which some years back imesababisha watu kuuana.
You know, there is no relationship is a waste of time. Unajua hiyo? Maybe there are things that you learn out of it na kuna zingine zenye you say ni juu yako unaonanga mabaya na mazuri, lakini hata hizo mabaya unafaa kuzichukua positive, unaona? Though relationship tusemenge inakwanga tricky. Mani venye unaone kama Dufanda pale ako hivyo na demu yake wana post post. Dufanda ni anafanya kazi gani? Ni baba tu, unaona, ni baba tu. Lakini pia namsupport, unaona? Mkisapotiana mnafika mbali to some extent, watu watakuwa wanawa, unaona? Yeah.
So tukirudi tu hapo kwa hiyo kucovet other people's relationship, do you really think like now after you've learned the kind of partner you are, and is it good umwelewe ama tu it's good like uko tu ile mtu you just follow what people are doing, like umeona mabeshte wako, we've talked of kwenda hiyo out and then unaona like wengine wanaendanga swimo, wameshona nguo zinafanana kidogo kidogo, unaona wameenda supermarket wako wawili, they walk together, and then you come and then you want your partner, unataka kumpea the same pressure. Is it healthy?
It's not healthy, but
So why do you think it's
at some point you also have to be like, you have to make somebody feel good, unaona? You have to make somebody feel good by not doing so much expensive, unaona, to your partner. But to the ladies pia mnafaa ku surprise. Si eti sa wanaume ndio wana surprise kila time. But we pia kama mwanaume ni initiative yako tu ku own hiyo relationship ni kama yako, juu you are the head. Tuseme if it goes far, you are the head, unaona?
Okay, there's a point a certain lady was like, anasema, you guys, you are created, like, and then ladies wametolewa from your. So this, that you guys are the ones who are supposed to work hard, you provide for the ladies. Really agree with that? Is it true?
No, I don't agree with that.
Why?
What if the guy is not there?
Now that you are two, like you're in this relationship, and then ni nyinyi ndo mnastahili kuprovide in here. So is it true that sasa these ladies wao wanafaa tu kukaa, because kuna wenye wamejua tu they are just seated, anajua tu ah, mi nikipigia Marco atafanya hivi na hivi.
Utampigia atafanya hivyo na hivyo, lakini lazima ujiulize swali fulani, what if atakosa? Yeah, what if atakosa?
Utafanya nini?
Utafanya nini kama ni wewe utafanya nini?
Okay, unajua I had said you really need to learn this partner of yours so that usimcompare na others.
Like I said hapo hivyo, comparing yourself with other people, it's like abusing yourself. That's a self-abuse.
Na hiyo ndo najua inaletwa pia na tamaa. Unatamani venye watu wengine wako, yet you've not understood your other partner. That is why it is important to learn your partner first. After you've learned this guy he is, then at least itakusaidia, like when you need something utajua like hivi inakuwa hivi. And then another thing, is it healthy like you always want to discuss about other, okay, let's say me and you, we dating, and then all time we are seated, Marco, the only thing is like I want to discuss with you relationship ya Collins with another lady, how they are. Umeona venye siku hizi Kolo ameshona ile fit, like unaona Kolo siku hizi wameenda wapi, wameenda wapi. Unajua ni tamaa niko nayo on their relationship, of which, as you said before, it's not good. But now I want to discuss this with you every now and then. What will come into your mind?
You want to be like them.
Yeah.
That will come in my mind. Unataka kuwa kama wao. But lazima uelewe, we pia uelewe situation yenye tuko. You have to accept where we are and take it positive that tuko hapo. You grow.
Yeah. And then,
And what are you doing to grow to be the where the akina Collins are? Unafanya nini?
That is another question onto us. And then, can it also interfere with our relationship?
Yeah, it's do. In most cases it's do. Like utapata mwanaume, maybe nimeshawahi ambiana. Somebody once told me that, oh, you know, people are going out, we are just here. And I was like, do you, between going out and biashara, gani inakuanga mzuri? Kama ni wewe, gani inakuanga mzuri?
Okay, something like an add on something.
You can choose on biashara that something that will bring.
Yeah. Yeah.
But out inachukua.
Because out inachukua.
Inachukua.
Yeah.
So mimi nakuanga mtu mwenye sipendi ile yenye inatoka, napenda ya kuingia, unaona?
Yenye inaingia.
Yenye inatoka itu benefit sisi wote. Si ina benefit mtu mmoja eti juu amesema ndio mnafanya, unaona? Lazima mkuwe in agreement. Kama ni out, mwanaume lazima upeleke dem out, dem lazima upeleke mwanaume out.
Mwanaume out, yeah.
Like si kitu inakujanga tu eti sasa kila siku ni Friday, kila siku ni Friday, from Sunday ni Friday, kila siku. Haikuangi hivyo. Haikuangi hivyo. You have to be creative. Hiyo peleka mahali mnaweza fanya nayo kitu pia na iwasaidie.
And then when kukuja hivyo sana, like anakupigia simu Friday tuende out, niende out, then there must be a pressure somewhere.
There must be a pressure somewhere from the friends, maybe they are going, yeah.
Yeah. From the friends. Na hiyo tamaa, anatamani venye wengine wanafanya, which we've said before, not a good one.
Si kitu mzuri.
Yeah. And then this one, when we now want to balance it, itakuja like understanding your partner.
Yeah.
Yeah.
Yeah, lazima muelewane, but kuna tamaa mzuri. Unaweza tamani kuwa kama Dufanda, tuseme for example, ukuwe kama Dufanda. Though huwezi kuwa kama Dufanda, but you want, but you are also doing something that is leading you towards where they are.
Yeah.
Hiyo inakuanga positive.
Okay. Yeah.
Yeah.
So when we talk of at least the positive one, for instance, when we say even that out, maybe imechukua 1 month hamjaienda, and then you're like, my dear, I have this one. What do you have? We add at least leo twende nice to once. Unaona?
Ama useme tu hivi, leo mimi nimesimamia fare.
Leo nimesimamia fare. Unaweza.
Kenye tutakula ni wewe.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
That's fair. Unaona?
Yeah.
That's fair.
But inakuwa maybe once or twice.
Very, very fair.
Si ile ya pressure like wewe every Friday uko tu na simu, Marco, tufanye hivi.
Yeah. Twende hivi.
Saturday, Sunday.
Twende hivi.
Hiyo unajua sasa.
Haikuangi poa.
And then with you men, how do you really take it? Like sasa ndio hiyo kila time unapigiwa simu you want to go out. Inakuwagaje? How do you feel it?
As to me, you know, hiyo ni kama you want to go out.
Yeah.
You want to go.
Nataka hiyo treat juu ameona beshte yake anapelekwa treat kila time.
Why do you want to go? Because your friend is being taken out. Hiyo heri tu utafute mtu mwenye anakupeleka huko. Ni sawa tu, ni sawa tu. Mimi nitakuwa sawa, unaona?
Yeah.
Nitakuwa sawa. Because unataka out. Mimi nakufinyilia, siwezi kupeleka out. That relationship cannot work.
Yeah. So like there's someone here, Ismail, and everyone should be satisfied with his or her relationship and then don't compare with others.
As we said, yeah, we don't need to compare, but unajua ni kitu ina happen. It's something that is happening out here, and that is why we said, like, at least tuiseme, tuone watu wanafikiria nini kuihusu. Because like I asked you, how will you feel as a man? Kila time tunakuambia tu, Marco, ile relationship ya kina Kolo iko aje, iko aje? And then you had said inaweza hata interfere na relationship yetu.
Kabisa. And maybe unashindanga tu relationship ya kina Kolo. As a man pia lazima mbona Kolo, mbona anaita tu Kolo?
Utashindwa, mbona tu anaita tu Kolo, Yeah.
Eh? Maybe Kolo ni best yako ndio, lakini
And then, okay, for instance, pate sasa, okay, we dating and then Kolo is also our friend, but sasa mimi every time tumekaa na wewe inakuanga tu ni Kolo na hiyo relationship yao. What can come into your mind? Inaweza fika point pako waambie tu, si uende kwa huyo Kolo basi.
Uende kwa hiyo Kolo basi. Juu kila time ni Kolo, kila time ni Kolo. We can't have peace because of Kolo. Kolo na yake. You don't understand that people are different.
Yeah.
Hata mikono, ukiangalia mikono zako, hazitoshani na hazifanani.
Yeah.
Yeah.
So we really just need to get satisfied and then tunakuwa contented. Naona Mercy Rakiro is also with us, anasema she's tuned. You're welcome, Mercy. So like, now hapo kwa relationship unajua ime affect watu sana. Yeah. Because saizi hiyo trend yenye siku hizi iko, people are putting the same attire, unaona wakitembea pamoja, and then wewe unataka pia mwanze the same attire, yet you guys hamna hiyo uwezo, unaona? So we really to understand. Ukisha understand your partner ako aje, at least vitu zina flow. And again, do you really support this, for instance, the things that zinaenda tu pole pole, you take your things slowly, step by step?
Step by step, you slow but sure counts, you know.
Yeah.
Slow but sure. But si pia kila time utakuanga tu uko tu slow kila time. Lazima uchangamshwe, lazima ukue challenged kidogo.
Yeah.
If you challenge yourself in that relationship, then you won't compare yourselves with other people's relationship. Yeah. You have to take up the challenge. Leo ukini surprise, then mi pia nitakuanga, "Hey, hii surprise ni bigi, ni dem anaweza nipata surprise kama hii kweli?" Alafu wewe pia siku moja tu nakusurprise, unaona?
Yeah.
Nakwambia leo tu, unaona?
So, okay, when you talk of that, feel like pole pole, like you say, una mwenzako leo, kesho mwingine, unaona? It's like, jua, like, imekuwa surprise.
Imekuwa surprise.
But now, hii yenye sasa ni pressure ya ile tamaa ya relationship ya mtu. Just as we've said, si not good.
That's why na pia relationship mnafaa kuwa true to yourselves.
Yeah.
Mkikuwa true to yourselves, muelewane, you won't compare yourself. Hakuna siku mtawahi compare yourselves with other people. Unaona? Hata kwenu kama mnakulanga tu mboga, lakini mmeridhika na hiyo mboga yenu, hamsemi eti, "Oh, juu akina nani wanapika nyama, sasa sisi pia tunataka nyama."
Yeah.
Unajua mzazi ni mtu mwingine, hata ukimwambia, "Oh, tunataka nyama, juu akina nani wanapika nyama," unajua utapata wapi nyama? If you are not working towards that.
So at least you towards something. Hata ukisema tunataka hii, unaweza fika unamwambia, "Tunataka hii, mi niko na hii, ongeza."
Yeah, that's be done.
Yeah.
Yeah.
So when it comes to other people's relationship, we should not just covet over it.
You should not covet, but you should be positive towards.
Okay, if at all you covet,
you should appreciate, you should appreciate that, oh, mko poa, nini, nini. Si eti mtaachana tu.
Poa,
Hiyo ya mtaachana tu, hapana.
Hiyo iko na kitu ndani.
Yeah, hiyo iko na ndani.
Okay. So what can we really say to these guys? Like now, like, umeona tu your girlfriend is something over to your relationship ya mtu. Unaweza advise, imagine that is yours, unaweza advise to this lady aje ama guy?
Mkae chini, you discuss your issues, muelewane, then you do something that will lead you to where you want to be.
Yeah.
Then hamtakuwa mna compare ati, "Oh, mnataka kuwa kama nani, mnataka kuwa kama nani." Hiyo haitakuwa. Kama mnaelewana vizuri, hiyo haitakuwa.
The best thing hapo tu ni understanding one another. That is the big thing.
Ni kuelewana tu.
Yeah.
Kuelewana tu.
So generally, what can we summarize to these guys in combination of that, coveting other people's property na kucovet your relationship ya watu wengine?
Mimi naweza sema hivi, don't compare yourself with other person. Comparison means you are abusing yourself.
Yeah.
Because haujui alipata aje mali ako nayo, na hujui kama hii relationship walianza aje. Maybe ni kuelewana iko kati yao ndio imefanya mahali wako sasa hivi.
Yeah.
Sasa pia tu juu chini, You have to do something to work towards where you want to be. Na uridhike na chochote ambacho uko nayo at that particular moment, na ushukuru Mwenyezi Mungu.
Hapo sasa kwa kweli, God with everything, God is, yeah. So God is for us all. The important thing is at least you've now known usikuwe na tamaa, because tamaa can lead you to do so many harmful things. Unaweza tamani can lead you ukuwe jailed, as we have said before. Inaweza kusababisha uue mwenzako, you do some evil things. And still, as Marco said, that even the Bible is telling us we should not covet other people's property.
Yeah.
Yeah. So you just have to be contented with what you have, and then when it comes to relationship, kuelewana is the best thing. Understand one another and then roll the way you people are taking it. Usifanye because other people are doing it. That is their own way of handling it. So you people have your own way of doing it too. So it's upon you to follow your own routine, mfanye tu vitu zenu, msifanye kama wengine, because inaweza with them that is the way that itaendelea. So when you want to try kuweka hiyo yao and then things get messed up. So at least follow jinsi ambavyo nyinyi mnaipeleka kwa utaratibu wenu polepole bila kuangalia ile ya mwenzio inakuwaje, and then utafanya mixing, and then we say too much of spices pia inaharibu chakula.
Inaharibu, na wapishi wengi pia supu.
wanaharibu Yeah.
Yeah, so Mungu ako na mpango wake na wewe.
Yeah.
You can't take it the speed that you but at his own pace.
Yeah. Exactly.
So you have to accept what you have at hand, take it positive, na maisha inaendelea.
Yeah. And then remember, karma is real. Tunasema dunia ni duara.
Ni duara.
Inazunguka tu.
Inazunguka tu.
Yeah. So hiyo tamaa isikufikishe pabaya mpaka inafika unaanza kuibia rafiki yako ama mwenzako kwa sababu ya kesho hujui. Yule ambao umemwibia ndio labda kesho utaenda kwake kuomba msaada.
Na pia wanaume ama madem, mayouths, tusikuwe tu watu wenye ambao tunataka tu tufanyiwe na sisi hatufanyii.
Yeah.
Tufanyiane, tufanyiane tu.
Yeah. So it's like leo ni mimi, kesho ni wewe. We help one another. So, yeah.
Yeah. You bring, I bring, we grow.
Yeah. At least motivated, unajua. Juu at a point utafeel unasema Marco amefanya hivi, ah, mimi sijafanya. So mnakuwa tu motivated nyinyi wote, like leo nimefanya, Marco atafanya.
You support me in what I have, support you in what you have.
Ita flow vizuri. So that I just want to depend on you every now. It's Marco call, Marco food, Marco that. Inakuwa At a point utachoka.
Inakuwa ngumu.
And then that is why we come to some relationship, mtu anachoka and then anaacha because you're too much.
Ananyamaza tu.
And then unaanza kucomplain ati sipendi ufanye nini, but it's you're too much on demanding. Point unafaa kumwambia leo niko na hii, niongeze hii.
Alafu tukuwe watu wenye tunaweka demands zenye sisi wenyewe tunaweza achieve hizo vitu zenye tunataka sisi. Tukiachwa tufanye, tunaweza zifanya venye tunataka.
Yeah.
Yeah.
So the big thing is like tamaa isitupeleke mbali sana. Just achana na lust, be contented with what you have, be contented with your relationship, be contented with however little you earn, however little you have. Hata kama ni nguo yako iko aje, hata kama ni nini, just be contented with it. And then because ya kesho hakuna mtu ambaye anajua. And then work towards getting something better. Usikuwe na tamaa ya kwenda kuiba. Just go out there, hustle, get your own, and then buy that thing. So I was happy having Marco. And then pia nimeshukuru wale ambao tu walikuwa na sisi, ambao walijiunga nasi as you're watching. I'm so happy, so excited to have you guys. Just remember to share this with your friends, comment, and always tell us how you feel about it. So Marco, nimefurahi sana kuwa na wewe, and I'm so thankful for giving me your time.
Sure.
Yeah, at least we've talked together. Still welcome and more. I appreciate sana.
Asante.
Yeah. So to keep it at Kafith Digital TV on Facebook, Kafith TV, Kafith TV on Instagram. Don't forget it's me, Miss Kayla, as we talk together on our Let's Talk Show. Keep it locked on Friday as we also talk. Have a lovely Wednesday.